Yetu hapa shuleni na ni rahisi kuvipata. Sabuni ambayo tunaenda kutengeneza inaweza kutumika katika kusafishia masinki, kudekia, kuoshea mikono na kufuria pia. Sabuni ambayo tunaenda kuitengeneza itahusisha vitu vifuatavyo tutaenda kutumika katika kutengeneza sabuni: maji, sulfonic acid, sodium carbonate, sodium lauryl ether sulfate, formalin acid, rangi, glycerin, perfume na sodium chloride. Hatua ya kwanza tutaenda kuandaa maji, ambayo maji yetu hapa tumeandaa maji ya lita 8. Maji haya tutaanza kukoroga kabla ya kuanza kuchanganya vitu, ili hata tunapochanganya vitu isilete disturb hizi chemical ambazo tunaweza kuchanganya, na hii tunaenda upande mmoja tu, hauruhusiwi kwenda huku na huku, tunaenda upande mmoja ili kuhakikisha mchanganyo wa kemikali. Hatua ya kwanza kabisa tunaenda kuweka sulfonic acid, ambapo kwenye sabuni yetu tutaenda kuweka gramu 20 ya sulfonic acid. Hii acid inasaidia kuongeza povu katika sabuni ambayo tunaenda kuweka kuitengeneza, na pia inasaidia katika kutoa uchafu wa nguo au sehemu ambayo tunaenda kusafishia. Mara nyingi sabuni ambazo tunazitengenezaga au tunazitumia tunahitaji ziwe na povu nyingi. Kwa hiyo hii sulfonic acid inasaidia katika kuongeza povu kwenye sabuni ambayo unaitumiaga au hata sabuni zile ambazo unazitumiaga za vipande, za unga au za maji. Hii sulfonic acid inatumikaga ili kuongeza mapovu, povu pia ili kusaidia kutoa uchafu wa kitu ambacho tunaenda kusafishia. Hatua ya pili tunaenda kuweka sodium carbonate. Sodium carbonate tunaenda kuweka katika kipimo cha gramu 5. Hii sodium carbonate kwenye sabuni inasaidia kutoa uchafu. Kwa maana hiyo, hii sodium carbonate inaenda kuungana na sulfonic acid ili kutoa uchafu katika nguo, ardhi, sehemu ambayo unaenda kusafishia, mikono, ukuta, masinki. Kwa hiyo hizi mbili zinafanya kazi pamoja kutoa uchafu na kuhakikisha nguo inatoka safi au unachoenda kusafishia kinatoka safi. Hatua ya tatu tunaenda kuweka sodium lauryl ether sulfate. Kwenye sabuni yetu ya leo tunaenda kuweka sodium lauryl ether sulfate nusu lita. Hii kemikali inasaidia katika kuongeza povu kwenye sabuni. Kwa mantiki hiyo, hii kemikali inaungana na sulfonic acid kuongeza povu katika sabuni tunaenda kutumia. Mara nyingi tunaonaga sabuni tunazozitumia zinakuwa na povu. Hili povu inasababishwa na hii sodium lauryl ether sulfate na sulfonic acid. Hakikisha unapokoroga unaenda upande mmoja, usiende kulia kushoto. Kama ni kulia utakoroga kwenda kulia mpaka mwisho. Baada ya kukoroga na kupata mchanganyiko, yani hii sodium lauryl ether sulfate ikishachanganyika kwenye huo mchanganyiko, tunaenda kuweka formalin acid. Hii formalin acid tunaenda kuweka mils 2 kwenye hii sabuni. Kazi ya hii formalin acid kwenye sabuni ni inasaidia sabuni isiharibike. Hii inamaanisha inasaidia sabuni ikae kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata sabuni tunayotengeneza inaweza kukaa kwa miaka, miezi, hata zaidi ya miaka mwaka mmoja. Hii ni kwa sababu ya hii formalin acid. Na sabuni nyingi ambazo tunazitumiaga, haijalishi ya vipande, ya unga au ya maji, tunatumia formalin acid ili kuifanya hiyo sabuni ikae kwa muda mrefu bila kukauka, bila yani iwe idumu kwa muda mrefu bila kuharibika au kupoteza makali yake. Tunatumia hii formalin acid ambayo tumeweka mils 2 kulingana na kipimo cha maji yetu ambayo tumeweka lita 8. Hatua nyingine tunaenda kuweka rangi. Tunaenda kuweka gramu 2 za rangi, na hapa kwenye sabuni yetu tumechagua rangi ya kijani, lakini kuna rangi tofauti tofauti, inaweza ikawa blue, pink au nyeusi, yaani rangi yoyote, lakini kwa hii rangi ambayo tunatengeneza leo tumeweka rangi ya kijani, lakini kuna rangi tofauti tofauti ambazo unaweza kuweka. Na hii rangi unaweka ni kidogo tu, haujazi rangi nyingi sana. Rangi kidogo inaleta effect kubwa. Kwa hiyo hapa tumeweka mils mbili za gramu 2 za rangi.
Kitu kingine, glycerin. Tunaenda kuongeza glycerin katika sabuni yetu ili kufanya mikono iwe laini na nyororo tunapotumia sabuni. Glycerin inafanya na tunapotumia sabuni mikono ibaki nyororo bila kuleta mipasuko mipasuko. Tunatumia sabuni mara nyingi, lakini tunagundua kwamba mikono yetu bado ni laini kwa sababu glycerin imefanya kazi yake. Kifuatacho ni perfume. Tunaenda kuongeza perfume kwa ajili ya harufu nzuri kwenye sabuni. Kuchagua perfume nzuri ndivyo itakavyowavutia wateja kupenda sabuni yako. Kuna perfume zenye marashi tofauti tofauti kutokana na uchaguzi wako mwenyewe. Tunaenda kuweka perfume, italeta harufu nzuri, mtu ataipenda, na rangi utakayoichagua ikimvutia mteja inakuwa ni sabuni bora na inayopendwa na wengi. Kitu cha mwisho, sodium chloride, yaani chumvi, chumvi ya kawaida, chumvi ya kupikia. Tunaenda kuongeza chumvi ili kufanya sabuni yetu iwe nzito. Tungeweza kuweka sodium chloride mwanzoni, lakini haishauriwi sana kwa kuwa ingeweza kuganda kabla ya vitu vingine kuongeza na kufanya mchanganyiko usiwe mzuri. Ndio maana inashauriwa kuongeza sodium chloride mwishoni, na unaongeza huku unakoroga mpaka kuhakikisha uzito uliofikia ndio unaokidhi vigezo. Hapo tumefikia mwisho wa kutengeneza sabuni yetu. Vifaa tulivyovitaja ndivyo vinavyotumika katika sabuni yetu. Hii inadhihirisha kwamba hakika sayansi ni maisha. Kama ambavyo vitu tofauti vimeungana kutengeneza sabuni hii, vivyo hivyo masomo mbalimbali tunayojifunza darasani yameungana kutupa ujuzi tulioudhihirisha kwenu leo hii. Dada zetu kidato cha sita ambao mmehitimu siku ya leo, mtakapomaliza mitihani yenu na kwenda huko mtaani na kukimbilia kwenda level zingine za elimu, mnaweza mkajishughulisha na ujasiriamali ikiwemo kutengeneza sabuni. Haihitaji gharama sana, lakini huleta faida kubwa. Kwa wazazi wajasiriamali pia ambao mnatumia shughuli mbalimbali, kwa mfano kutengeneza sabuni, vipimo tulivyovitaja ndivyo ndio vinavyotakiwa katika sabuni yetu. Hivyo unaweza ukaongeza ujuzi, maarifa na kuvutia wateja wengi katika biashara yako.